Okay, so kuna hii clip ambayo nili upload kwenye Instagram page yangu. Kwa wale ambao wame follow my Instagram account, there is this clip niliplay kwenye ufunguo wa E flat. Sawa, kuna hizo movements, so I'll play the clip, nitaiplay hiyo clip alafu uone hizo movement, ni kuonyesha namna gani unaweza ukazi apply kwenye songs. Yeah, so okay, so simply was then afu sorry. Sawa, yeah, ufunguo E flat 1 2 3 4 5 6 7 1 major scale. Sawa. Sawa, so nataka nichukue tu portion ndogo ya hiyo clip. Ideas ni nyingi. Kwa mfano kwenye 5 nadhani nishai kushare hichi kitu kwenye hii channel. Kwenye 5 kurudi 1. So 5 yangu ni B flat, lakini nafanya 6 ambayo ni drop 2 voicing kwenda kwenye hii inversion. So C minor drop 2, sorry, alafu C minor drop 2 ikiwa kwenye hii position, alafu nafanya 5 B flat ikiwa drop 2 pia kurudi 1. So sawa. So yeah, baadhi ya vitu ambavyo nataka ni share, for example, ni hii approach ya kwenda 6 alafu kwenda 2, sorry, kwenda 2. So nimetokea 6 6, I mean 3, sorry, 3 naenda 6 na hiyo chromatic kwenda 6 yangu, alafu nafanya flat 2 ikiwa na hiyo melody, alafu kwenda 2, so nakuwa nimehold hii note kwenda 2, stretch yangu left hand iko hivyo. Sawa. So kwa mfano wimbo wa We give you all the glory, we worship you, alafu naenda 4 minor. Sawa. You are Lord. 6, you are worthy to be praised. Sawa. We give you all 6 yangu of the glory. Sawa, kwenye clip nimefanya hiyo kwenye ile 4 minor left hand na hii stretch. Sawa, kama unaweza uka reach kwa wakati mmoja ni sawa, lakini pia unaweza ukaifanyia arpeggio. Alafu huku nafanya so 7 1, alafu nafanya, oh sorry. Sawa, so we give you all. Sawa, so kwenda 1 over 5 you are. Hii na yenyewe nadhani nishai kushare hii kwenye clip, link iko hapo juu. Kwenda 2 5, alafu sasa hiyo ni turn around ya 6 7 kwenda 1, na kwenye hiyo clip nimeifanya. So nafanya 5 ambayo ni drop 2 voicing ya B flat, Na hapa drop 2 voicing ya B flat, alafu naenda 6. Hii ni drop 2 ya A flat. Na kinafanya hiyo. Alafu kwenda 7. Sawa. So you are alpha, then so that's how you can apply stuff. So unaweza ukaona unajifunza movements kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini ni unatakiwa kujua namna ya kuyaleta sasa kwenye mazingira halisi ya nyimbo na ukaweza kutumia hizo movements. So God bless you. Kwa wale ambao hawajafollow account zangu za Instagram na Facebook, you can do that. Follow my accounts. Kuna vitu vingi huwa na post huko, viklipu vidogo vidogo ambavyo from there you can take the movements na kuona ni kwa namna gani unazoweza kuziapply hizo movement kwenye all 12 keys. So God bless you guys, and I hope to see you kwenye the other coming sessions through CJ Music, and yeah, do not forget to subscribe this channel. I'll see you guys. God bless.